Kutoka Uasin Gishu tuelekee kaunti ya Kakamega ambako askofu wa kanisa Katoliki katika kaunti hiyo Joseph Obanyi amewaonya makasisi wake dhidi ya kufungisha ndoa za jinsia moja, huku akiwahimiza wanandoa kuhalalisha na kubariki ndoa zao kikanisa. Akihubiri kwenye misa ya Krismasi katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Maria, parokia ya Luanda, eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, Askofu Obanyi amesema ni kinyume cha sheria za nchi na hata Biblia kufungisha ndoa za aina hiyo na kuwaonya makasisi wake dhidi ya kuzihalalisha na kuyabariki makundi ya aina hiyo. Askofu Obanyi amesema kuwa ulimwengu ulielewa visivyo ujumbe wa Papa Mtakatifu uliotolewa Roma, baadhi wakidhani kuwa ujumbe huo ulilenga kuhalalisha ndoa za jinsia moja. Kiongozi huyo wa kanisa amewataka wazazi na walimu kuwa macho na kuwaelekeza watoto wao wajitenge na aina hii ya mahusiano.
Wameambiwa mambo. Sasa wao wanafikiri hata hicho ni kitu kizuri. Mjihadhari, mlinde. Walimu wetu wale ambao wanapokea watoto katika shule, tuangalie hayo mambo, tusije tukakubali maadili mabaya mabovu ambayo yanatolewa sijui wapi, watu ambao hawana nidhamu, watu ambao hawana tabia, watu ambao hawana culture, wanakuja hapa kuanza kupotosha mawazo ya watoto wetu, na kidogo kidogo unaanza kupata mtoto anakuambia, unajua mimi niko hivi. Na mapadre, msiweze kubariki watu wowote wawili ambao wanakuja wanasema ati wao ni familia. Yaani wanaume wawili akija kwako mwambie apotelee mbali. Haikubaliki hapa katika jimbo la Kakamega, eh? Haikubaliki kabisa. Ati wanawake wawili wanakuja wanasema hata sisi, wanashikana mikono, waambie wapotelee mbali. Hao sio familia, hawezi kukubalika. Hiyo sio ile familia.